Unajua, wakati mwingine tunasemanga Mungu, lakini tunapomtazama kwa mtazamo tofauti, Mungu ni mtu wa ajabu sana. Na ndio maandiko yanasema kwamba ni mjinga tu ambaye anaweza sema hakuna Mungu. Saa hii niko nchi ya Uingereza. My name is Bishop Ben from JCM Churches and JCM TV Kenya. Na unapoangalia juu ni saa 1 na dakika 15. 7 p.m. in the midnight. Na unaona kumejaa mwangaza, na nikiangalia nchi yetu ya Kenya saa hii ni saa 3 ya usiku. Watu wa Mungu, nataka kukwambia kwamba kuna Mungu wa majira. Biblia inasema kwamba kuna majira ya kila kitu, lakini kuna Mungu anayefanya Afrika iwe giza saa hii na anayefanya Uingereza iwe mchana. Giza hapa itaingia baada ya masaa 4 ama 5. And that is who we call God. There is God in heaven. Amen.
I have fought battles.
Nimepigana vita.
They never overcame me.
Hayakunishinda.
I defeated my defeat.
Nilishinda waliotaka kunishinda.
Is enough.
Hiyo yanitosha.
Finished well.
Nimemaliza
I have kept my faith.
Nimeweka imani.
I have kept my faith.
Nimelinda imani.
That is enough.
Hiyo yatosha.
Umemaliza mwaka, watoto wako wamesoma, watoto wako wamevaa nguo, na hujapiga umalaya, hujaitwa kahaba, hujaaibika, na mwaka umeisha.
Umeisha.
Hiyo inatosha.
Oh, yeah.
Hiyo inatosha.
Yatosha.
Hiyo inatosha.
Yatosha.
Maugĩte ũkendia kĩmwĩrĩ nĩgetha ciana ciaku irie.
Walisema utauza mwili wako ili watoto wako wale.
Maretagĩrĩra kuona ũgĩconoka maũndũ-inĩ ma gĩconoko.
Walikuwa wanangoja waibike katika mambo za aibu.
No mwaka nĩ wathira.
Lakini mwaka umeinama.
Na ndũnehia Ngai.
Lakini hujatenda baya mabaya.
Atĩ nĩgetha ciana ciaku irie kana inyue.
Ili watoto wako wakule vizuri.
Ũndũ ũcio nĩ mũiganu.
Hiyo yatosha.
Mwaka umeisha. Ukimtumainia Mungu, haujaenda kwa waganga,
Oh, yes.
haujatafuta njia za mpito, na Mungu amekusaidia, amekubeba. Hiyo inatosha. Haujainamia Mungu ya mifano, haujaghairi imani yako jinsi ulimtumainia Mungu Januari, hata saa hii umemtumainia hivyo, na bado una imani atazidi kukubeba. Hiyo inatosha. Umemaliza vizuri. It has ended well.
Umemalizia vizuri.
Mambo yaliyokushtua hayajafanyika. Mambo yaliyokuwa ya kutie hofu, things that were supposed to instill fear in him,
Mambo yaliyotakiwa kuweka uoga ndani yako haikufanyika.
did not happen.
Amen.
What you feared most,
Kile ulichoogopa sana,
God delivered you from it.
Mungu alikukomboa kutokana kwalo.
You have a reason to thank God.
Una sababu ya kumshukuru Mungu. Asante.
How many people are seated down
Wangapi wameketi? Asante.
waiting for you to be ashamed,
Wangoja uaibike. Ai,
waiting for you to be unable?
Wanangoja ukose kuweza.
How many people prayed day and night
Wangapi waliomba usiku na mchana
that you stumble and fall?
ili usimame na uanguke?
But God,
Lakini Mungu,
God, this faithful God,
huyu Mungu mwaminifu,
they thought it was in vain.
walikuwa wanafikiria ni bure.
When you woke up very early to come into this place,
Ulipoamka mapema na kuja hapa,
you pleaded with God,
ulimuomba Mungu, ulinyenyekea Mungu, ulimsihi Mungu, Baba,
Father, if you carry me in this year,
ukinibeba mwaka huu
I will never neglect my faith.
sitainamisha imani yangu.
You have kept that faith
Umeweka ama umelinda hiyo imani mpaka sasa.
until now. And in the year 2025,
Na mwaka wa 20 na siku moja kuna kitu kilichofanyika, na wakati ilifanyika ukasema hili
at one particular moment, something happened. And when it happened, you say, this is God.
huyu ni Mungu.
What you feared most
Kile ulichoogopa sana
did not happen.
haikufanyika.
You fear that you would have lost your life.
Uliogopa kwamba utakufa,
You fear that you could have lost your family members.
uliogopa kwamba watu wenu watafa,
You fear that you might also lose your ministry.
ama uliogopa utapoteza huduma yako.
How many people had seen their end in 2025?
Wangapi waliona mwisho wao mwaka huu wa 25?
But in the year
Lakini kati ya mwaka
when you saw the end,
ulipoona mwisho,
that was the beginning of God.
ilikuwa mwanzo wa Mungu.
We've not gone through what they wanted us to go through.
Haukupitia yale waliotaka tupitie,
You've not suffered the way they wanted us to suffer.
haukuteseka jinsi walivyotaka uteseke.
Some say,
Wengi walisema
may he end bad.
amalizie vibaya,
We want to see them where they can go.
tunataka kuona watakapoenda.
But brethren,
Lakini wabarikiwa,
see our God.
oneni Mungu wetu,
See our God.
oneni Mungu wetu.
That I have lived after seeing God who sees me.
Nimeishi kabla ya kuona Mungu anayeniona.
I was meant to die in the desert,
Ilikuwa nife katika jangwa,
but it never happened.
lakini haikufanyika.
I was supposed to end in the wilderness.
Ilikuwa nimalizie jangwani.
2025 has been a desert to many.
Mwaka huu wa 25 umekuwa jangwa kwa wingi.
No one thought it shall end well with them.
Hakuna aliyefikiria watamalizia salama.
But look at us.
Lakini tutazameni,
We have fought battles.
tumepigana vita,
We have kept our faith.
tumetulinda imani.
We are in December, still declaring that Jesus Christ is the Lord.
Tuko Disemba, bado twatangaza Yesu ni Bwana.
We have seen the hand of God.
Tumeuona mkono wa Bwana, hatujui vile tulivyofanyika, lakini Mungu alikuwa pamoja.
We don't know how we made it, but God brought us. We don't know how we are coming this far, but our God carried us.
Hatujui jinsi tumefika hapa, lakini Mungu ndiye ametubeba.
And that is enough for us.
Hiyo yatosha kwetu.
We might not have new clothes for this festive season,
Tunaweza kosa nguo mpya katika msimu wa sherehe, lakini Yesu yuko pamoja nasi.
but Jesus is with us. We don't know what the future holds for us,
Tunaona kile maisha yetu hatima imetushi, lakini twajua Mungu wetu aishi.
but we know our Redeemer liveth. Our Redeemer liveth.
Mungu wetu yuaishi.
They say, let us see them.
Walisema wacha tuwaone,
Let us wait and see them.
wacha tugoje tuwaone ubali watakapoenda.
The far they can go. We could not have carried ourselves that far,
Hatungejibeba ubali huu,
but we had a God who owns that far.
lakini Tuna Mungu mwenye huo ubali.
We carried God who owns that far.
Tunabeba Mungu anayebeba ubali huu.
Look at your life now.
Tazama maisha yako sasa.
You never struggle
Haukuteseka ama kung'ang'ana
like they wanted.
Vile walivyotaka.
You are not dead.
Haujafa.
You will not struggle to pay your houses.
Haukung'ang'ana kulipa nyumba.
You will not struggle to feed yourselves. You will not struggle.